Ukiforce kwa kile ambacho hauna unajitesa mwenyewe.
Unajitesa.
Ukifake life humfeki mtu yoyote, unajifeki wewe.
Pichuka.
Kwaka Diamond akaposta akasema uongo mwisho wapi? Chalinze.
Chalinze.
Na Mama Dangote naye akaposti, wanacheka kwamba unaigiza unamtunza mwanaume na mwanamke. Mwanamke akikuzidi kipato, yani lazima akukalie juu ya kichwa.
Ni shida.
Yani wewe ndani una sauti. Mbia tu mimi siwezi. Ndio maana mimi nikimwona mshikaji ana mzungu na siwezi kumuonea wivu.
Unamhurumia.
Namhurumia tu.
Okay, kwenye ukurasa mwingine wa story ambazo zinaendelea kutufanya sisi tuwepo hapa kwenye show yetu pendwa kabisa ni moja kati ya story ya Billnass na Nandy. Unajua na Billnass kacheka Dudu Baya. Unajua moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiumizwa ni kwamba unashindwaje kumnunulia mpenzi wako gari bwana. Billnass amekuwa ni msanii ambaye anaonyesha kwamba anamkubali sana mwanamke wake ambaye ni mke wake Nandy, na amekuwa akimpa zawadi mara nyingi baada ya kujenga nyumba yao. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Billnass huwa anakifanya kwa Nandy ni kumzawadia gari. Kwenye birthday ya Nandy Billnass alimzawadia gari, lakini pia hivi karibuni tunaona ana gari jingine. Yaani Billnass ni mtu wa magari, na watu wamekuwa wakisema kwamba Billnass anatoa wapi hela. Lakini pia maswali mengi yamekuwa ni kwamba huu utajiri wa Billnass unategemea muziki tu, na wengine hapa sasa ndo nakupata wewe, wanasema Billnass hizi pesa sio za kwake, analelewa na Nandy. Au hutaki kuzungumza?
Ano, yani ni kwamba hili jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi sana.
Yamejificha.
Yes, very complicated. Na wazungu wanakwambia when you complicate life,
Kizungu hicho.
shane life will nini complicate, yeah, shane
Complicate you. When you complicate life, will complicate you.
life will, yes, you, shane
Isikilize vizuri hiyo. When you complicate life, life will we.
complicate life, life will complicate you,
Sijui kama umeelewa director. When you complicate life, life will complicate you.
life will complicate you.
Simple and clear.
Kwa hiyo
Tumeshaelewana. Usitume
ukiforce kwa kile ambacho hauna unajitesa mwenyewe.
Unajitesa.
Ukifake life humfeki mtu yoyote, unajifeki wewe. Kwa hiyo wale wanaoishi maisha feki wanajifeki wao. Huidanganyi jamii, unajidanganya mwenyewe.
Kwa hiyo ya Billnass ni fake life
Kwa hiyo nazungumzia in general, sitaki kumtaja Billnass na Nandy kwa sababu sijawahi kukutana nao.
in general.
Kwa hiyo sijui kitu chochote kuhusu wao, ila kuna vitu tu ambavyo najua kupitia jamii na stori za watu. Ni kwamba kama unakumbuka kipindi kile ilikuwa ni birthday ya Aunty Ezekiel, alafu Hamisa Mobetto wakaenda kumzawadia gari aina ya Range Rover, unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini baadaye kikanuka kwenye vyombo kwamba ile Range Rover ni ya mshikaji fulani, wameenda kuigiza kama Mobetto anamzawadia nani?
Aunty Ezekiel
Ile siri ikafanya nini?
ikafichuka.
Mpaka Diamond akaposta akasema uongo mwisho wapi? Chalinze.
Chalinze.
Na Mama Dangote naye akaposti, wanacheka kwamba unaigiza unamtunza Aunty Ezekiel Range Rover wakati ni ya mtu fulani na fulani umeazima.
Mtu fulani.
Kwa hiyo hawa watu mastaa tuliumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kuitawala dunia, si dunia kututawala sisi. Kwa hiyo binadamu sasa hivi hapa Tanzania au Dar es Salaam wanatawaliwa na dunia badala ya dunia kuitawala. So wengi wanao fake life wamekubali kutawaliwa na dunia. Ndio maana vijana wengi wanakuwa mashoga. Wengine msichana mzuri tu anakubali kusagwa sababu anayemsaga ana pesa. Shanaelewa vizuri. Wanawake anaweza akawa mke wako lakini bado anatafuta masponsa ya kumweka mjini, anataka iPhone tu. Sio, umeshaelewa vizuri? Ndio maana hapa mjini mwanamke anaweza kama tulivyozungumza, anaongwa gari bila kadi, jamaa akimchoka anabeba gari anaenda kumwonga mwingine.
Anachukua, anaenda kumpa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo kitu ambacho kinamsumbua Billnass ni mtoto wa Kinondoni. Na Kinondoni najua Yes.
Mambo mengi.
Kwa hiyo kinachomsumbua mdogo wangu Billnass, anajua maneno ya binadamu au walimwengu wanayoyaongea toka wamefunga ndoa. Kabla hajafunga ndoa alikuwa haongei sana, lakini baada ya ndoa, mimi nilikuwa mikoani wakati wanafunga ndoa, ilikuwa inarushwa live kwenye TV, lakini kwa kuna sehemu nimekaa hivyo, wahudumu wamekaa kama kule wanaangalia live, nikawasikia kabisa wahudumu wanasema, yani huyu naye, yani hapa kwa Nandy kafuata hela tu.
Kwa Nandy ndio mwenye mtonyo.
Yes. Na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge. Sababu Ruge toka anaumwa, mchumba wake ni nani?
Nandy.
Na hata familia ya Ruge ilikuwa inamtambua Nandy ndio nani?
Mchumba.
Na ndio maana Ruge hata alivyokuwa analazwa hospitali za nje, alienda India, kashindikana, kapelekwa ikashia, akarudi, akawa Kairuki karibu na koa pale Mikocheni, baadaye Kairuki kashindikana, ndio akapelekwa wapi? South Africa.
South Africa.
Nandy ndo alikuwa anasafiri na familia ya kina Ruge kwenda kwa nani? Kumtembelea mchumba wake, kwa maana Ruge.
Kumtembelea.
Hata kwenye msiba Bukoba nafikiri mliona.
Tuliona.
Kwa hiyo pesa aliyokuwa nayo Ruge, na wakati mpaka Ruge anafariki walikuwa wanakaa Mbezi, walikuwa wamepanga Mbezi hapo karibu na Juliana kama. Kwa hiyo kaachiwa na nani? Na Ruge. Na support kubwa hata kimuziki Nandy anaipata sana Clouds kwa sababu ya heshima ya nani?
Ya Ruge.
Ya Ruge. Kwa hiyo Clouds family hawezi kumtelekeza Nandy kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Ruge. Ndio maana wanampaga sana mashavu. So kwa hiyo Tanzania inavyojua na Billnass,
Malizia. Umenifurahisha ulivyosema Tanzania inavyojua. Malizia hapo, Tanzania inavyojua.
Tanzania inavyojua mwenye mtonyo mwenye maokoto ni nani?
Nandy.
Ni Nandy. Kwa sasa hicho ndo kinamsumbua nani?
Billnass.
Billnass. Kwa hiyo anajitutumua. Kwa hiyo na Nandy anachokifanya, anaweza akasema tukodishe gari fulani, jifanye unanizawadia ili kulinda nini? Heshima yako. Ndio yale yale tuliyozungumza Tiwa Savage alivyokuwa anamlindia heshima nani? Ule mzazi mwenzake Nigeria. Shanaelewa? Anaweza akanunua gari akasema mme wangu ndio kanunua, lakini yote ile kumlindia nani? Kumlindia mme nini?
Heshima.
Heshima. Ni sawa sawa hata ilipokuwa Lady Jaydee alivyokuwa anamlindia heshima nani? Gadi na Jiabashi. Kwa Jida alikuwa hataki Gadi na azalilike, lakini Tanzania nzima ilikuwa inajua Gadi na Jiabashi analelewa na nani? Na Lady Jaydee Komando.
Hapo umezungumza hapo hivi, hatutaki kuingilia mambo ya watu, ila kwa sababu ni watu ambao wana nani influence kwenye jamii, ni vizuri kuwazungumzia. Hivi ndoa ya Nandy na Billnass ilichangiwa na nini?
Wale wanapendana. Kwa utafiti wangu wale wanapendana ni Ruge tu aliingilia mapenzi yao.
Okay.
Lakini naamini hata wakati Ruge yuko hai bado Nandy alikuwa roho yake iko kwa nani? Kwa Billnass. Yaani wale wana true love. Hata ukimuuliza Shilole analijua hilo. Hata walikuwa wakigombana, msuluhisho mkubwa ni Shilole. Yes.
Okay.
Na ndio maana hata Billnass na Nandy walishasema mtoto akizaliwa watamuita Shishi. Sababu aliyewakutanisha na msuluhishi wao wakigombana ni nani?
Shilole.
Shilole. Kwa hiyo akataka mtoto
Ambaye kila siku ndoa zinamshinda. Kumbe msuluhishi anaweza akawa hajaolewa, hapo akawa anasuluhisha watu.
mchungaji anaweza akwambia zitie amri 10 za Mungu, lakini yeye mwenyewe anazivunja kila siku.
Hana habari nazo.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi pia wanakuwa wanazungumza sana ni kuhusiana na mapenzi kama hivyo. Unajua Billnass, Nandy ni watu ambao wanaonekana kama ulivyosema wanapendana. Kuna ubaya mwanamke kumhudumia mwanaume?
No. Mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume na mwanamke. Mwanamke akikuzidi kipato, yani lazima akukalie juu ya kichwa.
Ni shida.
Yani wewe ndani huna sauti.
Unakuwa kama nani sijui tuseme.
Yani anaweza akaongea chochote.
Anaweza kukupangia hadi muda wa kurudi nyumbani.
Yes. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mwanamke alivyo, si, yani karibu wote, hata akupe gari hapa, wewe ukichelewa tu kurudi nyumbani, Atashika simu, uko wapi?
Ulikuwa wapi? Mm.
Nimechoka na umalaya wako, nataka gari langu. Yaani hata kama yuko na watu, nataka gari langu sasa hivi.
Ah, ah.
Nataka gari langu. Kama yes, unaweza ukarudi pale nyumbani ukakuta kibegi chako kiko nje pale.
Ndo nature ya wanawake nafikiri. Mm. Ushaandaliwa mizigo yako.
Mizigo. Utakuta nguo zako ziko nje hapo. Lakini sisi mwanamke atakuzingua.
Mm.
Hata chache sana wanaume ambao anaweza akachukua simu ulimnunulia demu, eti nguo unaweza unamwacha kama alivyo.
Wachache. Ah, kuna mm. Kuna watu yani akiachana na wewe kila kitu alichokununulia anakichukua.
Ndio na yenyewe ni malimbukeni tu kama wanawake.
Mm.
Ushanielewa vizuri?
Eh.
Kwa hiyo usikubali kukaa na mwanamke akakuzidi kipato. Haina msali ya mtume hiyo.
Ishi. Sema saizi wamekuwa wengi vijana wanalelewa.
Sasa ndio maana kwamba akiamua kutoka.